Kwa hiyo point ni kwamba yeye sasa ana haki ya kulalamika, kwa sababu expectations zake wakati mnaoana ni wewe utakuwa nyumbani na hujakisema hicho kitu kwamba by the way, mimi career yangu hii nataka kufuata hichi na hichi, lakini ghafla umekurupuka, bwana, mimi nataka kufanya kitu fulani, mimi nataka kufanya kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo siwalaumu wanaume kukataa au kulalamika hicho kitu, kwa sababu no, nasema siwalaumu kwa kukataa, lakini kwa upande mwingine kama wanaume wange understand upande wa pili wa wanawake kwamba tunatoka kwenye background ambayo wanawake kwanza hawana sauti, ni ngumu wao kujiexpress vitu wanavyovitaka.
Lakini sio sawa.
Kwa hiyo maanake wanahitaji sana understanding na support ya wanaume kuwapa hiyo support ya wao kuweza kutoa sauti yao na kutaka kusema ndoto zao nini, wanataka kufanya nini, na wao kuwa support.
Si ndio wanaitwa wanaharakati?
Umeona? Sisi umenielewa hicho kitu. Nani anaitwa mwanaharakati?
Ndio wanawake ambao wanajaribu kucommunicate ndoto zao wanaitwa wanaharakati, na watu ambao wameshindikana hawawezi kukaa kwenye ndoa.
Sasa ndio maana nasema sasa ndio maana ndio naongea sasa na wanaume, nasema wao lazima wawe kuwa understanding kwamba sawa, huyo mwanamke akukwambia ndoto zake, mmeoana, ulikuwa unategemea atakaa nyumbani, lakini amekuja kugundua kuna kitu kizuri ambacho anafikiri ni passion yake, anakipenda. I think kwenye at that point mnaweza mkakaa kwenye table mka compromise, kwa sababu at the end of the day kukaa na mwanamke au mke wako ambaye mna watoto alafu hana furaha, yuko nusu nusu, it's not good thing kwako wala kwa watoto.
Hivi unajua kuna wanaume hawaongei na wake zao kabisa, hawakai nao hata hivi.
Umeona? Ndio nasema sikiliza, sio kitu kizuri. Mimi nasema one, sio kitu kizuri, lakini pili pia kwa huyo mwanamke hata kuwa anakaa na wewe 100%, kwa at the end of the day wote mnakuwa ni mizigo kwa each other bila nyinyi wenyewe kujua, na at some point mtakuja tu kuachana, yani mtake usitake, kwa sababu mmoja akiwa yuko satisfied it's always gonna end up like that.
Nafikiri sasa hapo kwenye kuachana kidogo ni changamoto, kwa sababu wanawake wa hivyo ndio wale ambao kwanza wanaogopa jamii itamwonaje.
Umeona?
Kwa hiyo hawezi kufanya maamuzi kwa ajili ya furaha yake na ndoto zake, atabaki pale anaumia mpaka mwisho wa maisha yake, asilimia kubwa.
Lakini ndani wameshaachana.
Ah, sawa. Wengi wengi ndio wako hivyo.
Eh.
Wengi sasa hivi wameachana ndani, lakini bado wanaishi pamoja, lakini mioyo yao haiko pamoja.
Yeah, sasa my point ni kwamba sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanaume hapati kitu anatakiwa kupata na mwanamke hapati kitu anatakiwa kupata. Kwa hiyo both of them wanaenda kuwa losers. Mwanaume anakuwa na mke ambaye hana furaha, hajaridhika, anamdanganya tu kwa uso na wengine hata mdanganya.
Hapo tuna mchepuko basi.
Alafu mwanamke naye anakuwa unsatisfied, anaweza kuishia
Nafikiri loser ni mwanamke zaidi, lakini wanaume wanaanzisha mahusiano mengine, wanaendelea na maisha, wanaendelea kula. Yule mama mwanamke anabaki tu kama house girl.
but wote ni losers. No, wote ni losers. Unajua kwa nini? Mwanaume anapopata mke ambaye ana furaha, yuko kwenye ndoto zake, yule mwanamke ndo anaweza kumkamilisha zaidi yule mwanaume. It's actually very simple.
Then that is the point.
Umeona? Ndio maana nasema both wanaenda kuwa losers.
Labda hiyo.
Ila ni kwa sababu wanaume wanawafikiri hicho kitu, but they are both ending up wanaenda kuwa losers.
Kwamba mwanaume akipata mwanamke mwenye furaha ambaye ameridhika,
Yani maana yake ni sawa ambaye yuko kwenye ndoto zake happy, anamkamilisha yeye, na hiyo itakuwa ni happy home na ni nzuri kwa watoto pia.
ndo anamkamilisha mume wake.
Umeona? Yaani sasa hivi nikakwambia wewe, nimekuja nikakuletea 10,000, nikakwambia sijui fulani amenipa nikuletee 10,000, lakini kumbe yule amenipa mimi 100,000 au 50,000. Wewe unaweza ukafurahia 10,000, si ndio? Lakini kumbe mimi nina 1,000,000.
Kwa hiyo maana yake hapo sijaelewa mfano.
Manake wanaume na wanawake Tanzania wanafurahi, sio wanafurahi, wanakubali mahusiano ambayo hayako functional, ambayo hayana furaha kila siku, hayawakamilishi.
Hayana tija. Hayana tija.
Wanawake ndo hivyo mpaka wanazeeka, wengine hawaridhiki kwenye vitanda.
Wanachakaa. Unajua usipokuwa na mahusiano mazuri unazeeka.
Wewe unaona wasichana wadogo tu miaka 40 unakuta amezeeka kama ni amechakaa kwa sababu hana furaha, kila kitu ni duni.
Amechakaa kweli. Furaha ni sumu, kutokuwa na yeah.
Yeah, ni sumu, depression sumu. So point yangu ni kwamba sasa wao wakiangalia wenzao wanaona hiyo ni kawaida, si umenielewa?
But it's not kawaida.
Lakini it's not. Ndio hiyo nasema wanakubali kuishi kwa 10,000 wakati kumbe kuna 1,000,000 ambayo wanaweza kuiaccess
Ambayo okay. Yaani kwamba angeweza kuwa na furaha zaidi ya hivyo anavyoishi.
zaidi, na angekuwa msichana mrembo bila hata vipodozi.
Oh, why?
Umeona, kwa kuwa tuna the right person ambaye anaweza kumsupport. Wanaume is exactly the same. Mwanaume usipokuwa na peaceful home ndio unaishia kwenye michepuko, kuzurura, stress kila siku, alafu unafikiri this is a life, lakini unakuwa mtu wa matukio kila siku, but actually it's not good for you.
Still bado huko upati amani.
Kuna stress, kuna magonjwa ya moyo, kuna kisukari, kuna nini.
Ndio hiyo, kama unapata 10,000 kumbe kuna milioni
Exactly. Kumbe ajui akipata yule mwanamke ambaye atampenda, atamjali na yeye akapata hiyo back, anaenda kuwa even younger na anaishi maisha mazuri. Tatizo ni kwamba yes, tatizo maisha mazuri lazima yawe marefu.
na marefu. Mama wanasema wanakufa sana.
Point ni kwamba na wanaume pia kuna shida ambayo ipo kwao pia, kwamba sisi tumezoea kwamba tafuta mwanamke ambaye ni a good wife au mwanamke ambaye yani
Yaani inapokuja swala la kuoa mke, kuna vitu mwanaume huwaga hawaangalii, nitatoka naye, nitakula naye bata, atakaa nyumbani, wife material.
hawaangaliagi, ndio hicho nataka kusema, hawaangalie yani wanachoangalia wao tu, huyu anaonekana ni mcha Mungu, wife material. Sasa wao wife material wanarudi kwa mama zao,
Watu naenda kutafuta mama zao, eh. Watu wanaowafanana na mama zao,
wanatafuta mama zao, wanatafuta mama zao kwa sababu akili yao ni kwamba nikipata mwanamke labda mrembo mzuri ananipenda, huyu atakuwa hajatulia au huyu mzuri. Kwa hiyo utakuta watu wengi actually wanapata wanawake wazuri ambao wangeendana nao, lakini wao kichwani kwao wanasema huyu siwezi kumuoa, huyu sio wife material, lakini wanataka atakawakuta kanisani ndio wawe ma wife material.
sio wife material ambao
Walovaa sketi ndefu wanataka ndio wife material, walovaa nani mikono nani mirefu material, walokata nywele ndio huyu ndio wife. No, it's not. Wife material ni mtu wa eh?
ambao unasema mimi nimekata nywele,
No, na maana mapanki ya, you know what I mean. Wanakata nywele kabisa, yani ile kwamba of course nazuia ni mfano, ni metaphor, lakini siku hizi hata wanawake wanakata nywele ni style. Lakini point yangu ni kwamba wale wanawake ambao wako kawaida hawa sio wameshajikataa, yani labda sio watu wa cosmetics, labda wanavaa kawaida tu nguo ndefu, wako niseme sio wanawake ambao yani ukimwona unaweza ukasema wow in a way kwamba labda yule mwanamke ambaye anajipenda ni a true, sijui nisemeje.
washajikata. Wow,
Unajua kuna msichana msichana, mwanamke mwanamke, alafu kuna yani dada ambaye ametengeneza nywele sijui kucha na lipstick, katengeneza nyusi nini, sio, umenielewa? Sasa hao wasichana wa hivyo hawaonekani kama ni wife material, sijui umenielewa, maana ni ngumu kuielezea hii point. Yule msichana ambaye ana havai lipstick, hamna nyusi, hamna nini, hana kucha, ndio anaonekana ndo wife material. Sijui umenielewa ninachokisema. Kwa hiyo yule msichana ambaye anajipenda sio wife material, lakini hawa wa kawaida ndio wife material. So we are lying, tunajidanganya kwa sababu utamweka yule nyumbani ili tu akuzalia, kupikia, kusafishia nyumba and all that, lakini definition ya yule dada yule ni house help, ni dada wa kazi,
bwana niache.
umeona? Lakini wale ambao ndio ambao tunatakiwa tuwaoe, ambaye ndio tunamwona yes, umeona dada senti
Cheers. Kwa nini lakini wadada zetu?
ndio promo yako, tumalize mimi niwe guys, my point is not
Kwa nini umemaliza hivyo jamani? Ah, ni sio kwa podium hiyo. Haya bwana, kwa wanao wadada zetu.
no, it doesn't.
Ah, na dhambi. Ah, ah, baby bwana poa.
Sina dhambi. Hmm?
Yameisha.
Hmm? No, kila mtu ana mtu wake, kila mtu ana mtu wake.
Da, basi yameisha.
Kwa hiyo insight, kujijua ni muhimu.
Ushapiga jingo ya wadada center isha.
Kila mtu ana mtu wake, lazima ujue mtu wako ni nani. Sasa kuna uta mtu ni smart yeye, nani handsome guy nini, anaenda na msichana ambaye yuko opposite na yeye kichwani kwake, kwa sababu huyu ndo wife material.
Da. Mm. Lakini kuna hata wadada wanapenda kuolewa na madaktari, dokta, mama dokta, mama prof.
Sasa who's lying to you? Utafikiri akifika nyumbani nafanya kazi. Nafikiri
Ile
tuache haya mambo, tuache
hebu niache kwanza.
haya mambo.
Uprofesa unaishia wapi?
Sije kapigiwa simu bure. Guys, wanachotakiwa leo ni kwamba zile zama za kuoa watu kwa sababu ya title zao ni zama zile, nilikuwa ni zama za kimaskini ambazo wazazi wetu na familia zetu zilitujengea kwamba lazima uolewe na mtu msomi sijui aliyefanikiwa ili kwamba usiteseke katika maisha yako.
Eh? Hiyo ni kwa wanawake sasa.
Kwa hiyo pressure ilikuwa inawekwa kwa mwanaume ku work so hard ili yeye peke yake ndio source of income nyumbani, lakini dunia hiyo haipo sasa hivi, which means mwanamke unaweza kuwa mrembo vyovyote unavyotaka, you hustle, ukakutana na mwanaume mwingine ambaye ana hustle, you both handsome and beautiful, na mkawa na maisha mazuri.
Mhm.
Sio, unielewa?
Mhm.
This thing ya wife material, it doesn't exist. There is no such thing as wife material. Anyone can be wife material.
Any woman.
Any woman,
Mm. Mm.
anyone can be a good husband material, wife material.
Kwa hiyo hata haya mambo nataka kuona na profesa na daktari.
Nataka kuona it doesn't exist anymore. Kwani anakuja kukutibia?
Bwana hebu niache.
Haya bwana, mimi naonea huruma lakini tafanyaje? Good evening guys.
Ah, cheers.